Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz ameweza kutaja tarehe ambayo kaka yake Diamond Simba atakuja kutuletea kitu kizuri, na hapa utaona jinsi ambavyo Esma Platnumz ambavyo ana play part kama dada kwa namna moja ama nyingine ameweza kuweka tarehe ambayo inaaminika kwamba hiyo tarehe ndipo ambako Diamond ataoa. Sasa bwana, tunaona venue ni Hyatt Regency Hotel level 8, kwamba tarehe 11, hii ni 11th April, yani 11th April 2022, na akaandika kabisa save the date. Hii ni tarehe ambayo tarehe 11 ambapo leo ni tarehe 9, bado siku kama mbili hivi, ambapo tutakuja kuona ile tukio maalum pale Hyatt Regency Hotel. Sasa hii inamaanisha kabisa kwamba bibi harusi mtarajiwa ndipo atakapo funga harusi pale na watu watamiminika kuhudhuria sherehe hiyo. Sasa mmoja kaandika hamna kitu kama ndoa, hamna hizo, ni kiki tu, mtaona hiyo tarehe tupo. Huyu anasema kwamba kwenye hiyo tarehe wala hamna ndoa, hamna kitu, yani ni kiki tu. Mwingine anasema futari, mwingine anasema kwamba kweli mtaona maneno yangu, hamna ndoa wala nini, tusubirie. Mwingine anasema Bilaura Rashidi Magurukumbwani. Huyu ni Bilaura Rashidi Magurukumbwani ambaye inasadikika kwamba ndipo atakayeolewa na Diamond. Mwingine anasema kwamba kila siku kiki tumechoka. Haya, mwingine anasema ombea tupenda haya Insta. Haya, mwingine anasema kwamba Yuda kwenye 1 na 2. Mashallah, mashabiki tunayo moyo wa subira, manake mashabiki watakuwa na subira, na haijajulikana ni nani, lakini inaonyesha kabisa Tanasha na Diamond ndipo ndio itakuwa ni ndoa katika hiyo tarehe 11. Kwa hiyo ni leo kwa siku mbili baadaye. Mwingine akaandika kwamba akaweka mdogo wangu na Mwenyezi Mungu afanye wepesi ikawe heri. Haya, mwingine akaandika hapa maoni yake au sio, akasema kwamba Yuda kama Yuda. Mwingine akaja hapa, wengi wameweka biashara zao na inaonyesha kabisa kwamba mambo ni mazuri kabisa. Sasa inaashiria kabisa kwamba kutakuwepo na vitu mbalimbali, na kama unavyojua kabisa Esma ambaye ni dada wa Diamond kwa namna moja ama nyingine hawezi ku disappoint watu, na inaonyesha kabisa natamani sana kuweza kumtaja wifi. Lakini sasa akaandika kwa jamani kwamba huyu bibi harusi yuko vizuri sana na amempa sifa zake, na anasema kwamba kwa namna moja ama nyingine ana mambo ambayo ndio wanayohitaji, au sio? Yaani ni kwamba ana maudambu udambu mwingi, ana matashtiti ya kutosha. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine Diamond amepata chombo, yani maanake anamsifia wifi yake. Na hili jambo bwana, asikwambie mtu, ni kwamba mapenzi bwana ni kama kikohozi, kuyaficha huwezi. Kwa hiyo inaashiria kabisa kwamba Esma anamkaribisha Tanasha, na kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba zilizo nyuma ya pazia ni kwamba sio Zuchu. Zuchu ametumika tu kama kiki, na tunaambiwa kabisa na familia kwa namna moja ama nyingine, hasa Mama Dangote, yeye ndiye amekataa kabisa kwamba yani Zuchu kuwa mke wa Diamond, yeye ndo amekataa kabisa kata kata, yani roho yake imekunja kweli kweli, na unaambiwa kabisa kwamba Diamond anasikiliza anayozungumza mama yake. Mama yake akizungumza hiki lazima akifate, na ndio maana hata baby mamas wengine mfano Tanasha, Zari walishindwa kudumu kwa muda mrefu kwenye mahusiano na Diamond kwa sababu mwenye maamuzi alikuwa sio Diamond. Sasa unaambiwa sasa hivi Mama Dangote ndiye ameshikilia mpini pale, au sio? Kwa hiyo Diamond ameshikilia kwenye makali. Kwa hiyo Mama Dangote akivuta tu Diamond anaumia, na kwa namna moja ama nyingine unaambiwa Diamond haruki hata kidogo kwa mama yake, au sio? Na ameshamchagulia mwenzi wa maisha. Kitu kingine ni kwamba katika tarehe hiyo wengi tumeangalia usiku wa Zuchu, tukaangalia pale Mlimani City, waliongea vitu vingi sana.
Watu wakasema kwamba hii ni kiki na vitu kama hivyo. Watu wakaenda wakaangalia kuna show ilifanyika pale, lakini baada ya hapo tunaona kuna album au EP, unaweza kuita hivyo, EP ya 4, waliitwa watu na mwisho wa siku tukaona watu wakaja kuona nani EP nzima. Lakini baada ya hapo sasa hivi tunaambiwa kwamba kuna jambo ambalo litafanyika pale Hyatt Regency. Hyatt Regency bwana, ni hoteli au sio, kwa namna moja ama nyingine level 8 ndipo litafanyika kabisa hili tukio, na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz amejiandaa kwa namna moja ama nyingine kuweza kumpata mwenzi wake au mke wake mtarajiwa, na unaambiwa kabisa kwamba kuna watu mbalimbali wameweza kualikwa, hata Zari, bibie Zari amealikwa, au sio? Kwa hiyo tunaona hata dada yake inaonekana kupromote hili jambo. Kwa hiyo amesema save the date. Hii ikiashiria kabisa kwamba kuna jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine litakuja kutokea, na ni jambo ambalo ni kubwa, alafu sio mbali sana, ni kesho kutwa tu hapa. Ni kesho kutwa na hawajataja siku na hawajataja muda ambao pengine kwa namna moja ama nyingine itakuwaje, kwamba itakuwa yani itakuwa ni vipi au sio. Lakini pia tunajua Diamond ni tajiri na pia anamiliki media yake Wasafi, kwa watakuwa live na kupitia Wasafi TV. Utaona matukio yote na kila kitu kitakuwa pale live kabisa, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine Diamond anaaga ukapela na kila mtu amekuwa akisubiria kwa hamu. Mashabiki wana subira kweli kweli kutaka kujua ni nani huyo, lakini za kunyapia chini ya carpet ni kwamba Tanasha kwa namna moja ama nyingine ataolewa tarehe hiyo, kwa sababu sasa hivi tunaona picha picha za kutosha, au sio, kutoka kwa Tanasha, au sio? Lakini pia ameonekana kutokuwa na mbwembwe, na hata ukiangalia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii tunaona amekuwa akiposti sana mambo ya Mungu. Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anajiandaa kuja kuwa mke mtarajiwa wa Diamond, na ni jambo zuri sana kwa sababu unajua kabisa walikuwa pamoja, lakini kwa kipindi hiki kidogo kila mtu anaendelea na mishe zake, lakini chini ya carpet unaambiwa kwamba Tanasha anamkubali sana Simba, na anatamani sana wawe karibu na waweze kuendeleza familia Naseeb Junior, au sio? Pia inaonekana kama ndio kiunganishi kwa mapenzi yao. Kwa hiyo hata dada mtu Esma Platnumz anamkubali sana Tanasha, na kwa namna moja ama nyingine waga ananenaga mema sana ya Tanasha, hajawahi kuwa mnafiki kuzungumza pengine au kumponda. Ni mwanadada ambaye kiukweli anamkubali zaidi Tanasha. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment ili kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi ndani ya Mtoto Media.